No-FILTA ya Jahazi HD hapa Clouds FM. Tunakuwa tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia majira haya saa 12, na tunakuwa tuna mengi tunashare kuhusu maisha kabisa. Na jana kuna mahali tuliishia katika kisa hiki cha ndugu yetu anaitwa Abigail. Abigail amezidi kupata usumbufu sana kutoka kwa ex boyfriend wake. Anamsumbua, anasema anataka mtoto wangu. Anasema ili moyo wangu utulie tufanye DNA na tuachane kwa amani kabisa. Lakini anamwambia Abigail, next time nitakapokuja sitakuja hivi tena kwa ajili ya mazungumzo, ila nitakuja kivingine, usije ukanilaumu. Lakini huyu ex boyfriend wa Abigail anaonekana yuko serious sana. Hiki anamaanisha kweli anataka mtoto wake. Anasema hii ni damu yangu, na kama una namna unataka kunithibitishia basi nithibitishie kwa DNA na wala sio kwa maneno. Abigail amepata njia ya kufanya ili abaki salama na maisha yake na kuzidi kujenga uaminifu kwa baba mkwe ambaye alimwahidi. Hiyo itabaki kuwa siri ya moyo wake. Karibu sana. Yes. Sasa tunazidi kufurahia kuhusu mchongo pesa kile inaitwa leo. Na unajua mchongo pesa wakisema inakuwa kabisa. Mimi nikwambie wengi wamepata, hata na wewe una nafasi pia ya kupata. Na leo ni siku njema sana. Nikwambie tu kuanzia saa 12 mpaka majira ya saa 3 kamili usiku kuna laki nane nane zinatoka kwa washindi 30. Hii yani hakuna maelezo. Ni watu 30 kwa laki nane nane. Pata picha sasa hivi umetulia zako, halafu unatupia kibuku chako hapo sasa hivi, halafu jambo linakuwa jambo, laki nane hiyo hapo imeingia. Can you imagine? Itakuwa amazing sana. Nami nitakufurahia sana na nakuombea iwe hivyo rafiki yangu. Kikubwa zaidi hakikisha unabuku kwenye simu yako, kwa sababu hiyo ndio tiketi yako ya kupata laki nane leo. Ingia kwenye menu ya simu yako, nenda pale kwenye lipa bill, nenda pia pale kwenye kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ika 32 13 33. Alafu kwenye namba ya kampuni, yes, namba ya kampuni ndio weka 32 13 33. Alafu kumbukumbu namba weka neno pesa. Hapo nimesema sawa. Weka neno pesa, alafu weka buku yako, alafu kamilisha muamala, alafu relax. Unaposikiliza No-FILTA hapa ya Jahazi HD, endelea kusikiliza, lakini tupia kajicho kwenye simu yako, jambo litakuwa jambo, kwa sababu kila saa tunapoenda watu wanapata pesa zao. Ndio, tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tunawasilisha simulizi hizi kwa moyo wa dhati kabisa kusudi tujifunze na sisi kupitia wengine. Abigail anasema, nisikilize mimi Abigail. Sijawahi kuwaza kama kuna siku moja naweza nikawa hivi nilivyo sasa. Mtu ambaye ninaweza kumwazia mtu mwingine apatwe na mabaya. Tena sio tu kumwazia apatwe na mabaya, ila mimi nakuwa miongoni mwa mtu ambaye nataka kumharibia mtu maisha yake. Lakini maisha, yani mazingira yamenileta hapa kwa sababu sina option nyingine. Mtaalamu anavyonieleza kwamba kuna makosa nilifanya, lakini pamoja na yote anaweza kunisaidia. Aliniambia, wewe kutoka ndani ya moyo wako unataka nini? Nikamwambia nataka mtu huyu asiseme tena. Hii sentensi iwe mwanzo na mwisho, kama aliitamka kwangu, alitamka kwa ndugu zake. Natamani mtu huyu asiseme tena. Inawezekana pia asiseme tena kabla hajathibitisha kwamba ile habari alisema mwanzo ilikuwa ni habari isiyokuwa na uhakika. Kwa hiyo natamani mfanyie jambo ambalo baadaye hata ndugu watasema huyu alisema vile kwa sababu ya uenda wazimu. Kama hilo linawezekana. Akaniambia, na kwa mfano hatua nyingine tunaweza tukafanyaje? Kwa sababu kumnyamazisha mtu kuna mambo mengi. Ina maana ni kuondoa uhai wake, yani alale kabisa, au ni kumfanya katika namna ambavyo unaweza ukamfanya ambayo atapoteza uaminifu kwa familia na kwa jamii yake. Watamtafsiri katika namna ambavyo watakuwa wanamuona katika mazingira hayo.
Lakini nataka ni kualert kidogo, kwa sababu njia sahihi ya kumnyamazisha mtu ni kukatiza maisha yake. Yaani akalala mauti. Nataka nikwambie, ninakwambia hii kitu niko nasikiliza, na hizi ni option mbili. Akiniambia tunaweza tukamfanya mtu leo akawa mwenda wazimu kwa sababu nguvu hizo nazo, lakini tunaishi katika maisha ya ujamaa. Tunaishi watu wana wajomba, watu wana shangazi, watu wana baba mkubwa, watu wana wazazi wao. Wakati tumemfanyia hivyo, lakini wako ndugu wanahangaika. Mahangaiko ya ndugu yanaweza kumrejesha yule mtu katika hali yake, kwa sababu kumbuka, mtu yuko mbali, sio kwamba ni mtu ambaye wewe unajua taarifa zake, si ndio? Ana maisha yake huko, ana familia yake, si ndio? Kwa hiyo kujua taarifa zake za moja kwa moja kwamba sasa hivi ndugu zake wamepambana, anaendelea vizuri, haitakuwa suluhisho la tatizo lako, ila tatizo lako litatatuliwa kwa huyu mtu kulala. Abigail anasema unajua, mimi hiyo naiona kama jambo kubwa sana. Kumtoa mtu uhai naona kama jambo zito sana. Lakini ndio option ambayo ninashauriwa kwa sasa hivi. Na aliniambia, unayajua majina yake yote na mama yake anaitwa nani? Abigail anasema unajua, mimi nimekuwa nikisikiaga hizi story Utasikia ukiona mchawi au mganga anataka jina la mama, huyo sio mganga huyo, wala huyo sio mtaalamu. Watano maulize hata majina ya wazazi wao. Lakini nakutaka nikwambie hizo ni story tu. Mimi nakuthibitishia moja kati ya mambo muhimu niliambiwa ni jina la mamake. Sasa unajua tunaishi katika maisha ambayo tunaweza tukadate usijue jina la mama wa boyfriend wako au wa girlfriend wako. Wewe hapa sasa hivi una date na mtu, inawezekana mjafika hatua kwenye ndoa, unajua jina la mamake, unajua jina la babake. Yaani huyo kwa mfano tunasema ni mama mkwe wako mtarajiwa. Unajua anaitwa labda Fatuma fulani fulani. Yaani unajua jina la mamake, la babake, la babi yake. Ina maana tunazungumza hao ni watu ambao uko close nao sana. Lakini vipi kama tuna date hivi kwa mfano? Date za mjini mjini hizi, unajua jina lake? Mimi nilimwambia kujua jina la mamake. Yaani sijaacha kufikiria hicho kitu kwanza. Na nikamwambia sasa hiyo majina kwa matumizi gani? Option hiyo nyingine naona kama ni jambo zito sana. Akasema mimi niko na kusikiliza wewe, kwa sababu ukubwa wa jambo ndio namna ambavyo unabidi ufanye maandalizi. Jambo la kutoa uhai wa mtu sio jambo dogo, lina gharama yake, kwa sababu maandalizi ni makubwa, na ili jambo sifanye peke yangu, lazima tufanye kwa timu nzima, tuwepo hapa kwa ajili ya kulishughulikia hilo jambo. Ile jingine ili sio kubwa, ili hata maandalizi yake pia sio makubwa. Yaani ile la kumfanya mtu aweuke, yani. Na mtu anaweuka. Nikamwambia na hayo yote yanahitaji majina ya mama. Akasema muhimu sana. Yaani muhimu sana. Kwa nini jina la mama ni muhimu? Naambiwa ni muhimu sana. Abigail anasema basi tulizungumza mengi na huyu mtaalamu. Niliondoka, nilikuwa na jibu moja, nataka nishughulikie ili jambo la kwanza. Ili la pili naliona kama zito kidogo. Naona kama zito kidogo. Abigail anasema kwa hiyo nilichofanya, nilitoka pale. Kiukweli nataka nikwambie sijui jina la mamake. Yaani sijui. Lakini nataka nikwambie wapi nilipata jina. Jina la mama mzazi wa ex-boyfriend wangu nilipata wapi? Nazungumza nyakati hizi ambazo teknolojia imekuwa sana. Unajua sasa hivi tukizungumza social media iko high sana, yani iko katika viwango vikubwa sana. Hata kwa nyakati hizi ambazo mimi napita kulikuwa na mitandao ya kijamii, japo haikuwa mingi kama hivi leo. Na hivyo kuposti, watu tunaposti, si nilikueleza hata mimi nilikuwa na tupiamo Na tupia tupia vipicha vya mtoto wangu mpaka yule ex boyfriend wangu akaona. Kwa hiyo nikarejea, nikatulia, nikaingia kwenye account ya huyu mwanaume, yani ex boyfriend wangu. Maana na ex boyfriend wangu naye ni mtupiaji kweli kweli, naye kuposti, mashallah, anapenda sana ya mambo. Sio akiwa na shughuli zake anaposti leo nini nini hivyo yani. Kwa na mimi nikatulia sasa. Nikaanza kuperuzi posti zake. Nikaangalia posti zake, nikaangalia, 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 nikaangalia. Abigail anasema huwezi amini. Yaani katika kuperuzi kwenye ile page nilikuta jina la mamake. Na tena jina la mamake mimi nimelikutaje? Abigail anasema unajua kuna wazazi, walezi, watu ambao kwa na umri mkubwa na wenyewe pia wanapenda social media. Kwa hiyo mama yake inaonekana alifungua account. Na huwezi amini mimi sikuwa najua huyo mama yuko kwenye mambo ya mitandao, nilikuwa sijui. Lakini kuna birthday moja ambayo huyu ex boyfriend wangu alimposti mama yake, na kama ile unajua ile kama unamtag. Kwa hiyo ile uliomtag nikaona jina. Sasa hili jina la hapa sio jina kamili lile. Lakini nilipoingia mule kwenye account ya mamake, account ya mamake ni account kama anaposti posti mambo ya familia, sio ameenda wapi ameenda wapi. Sasa hapa mimi nilipata jina la mamake kwa kupitia ex boyfriend wangu, kwa kuingia kwenye account ya mamake ambayo hata sikuwa najua kama mamake na yeye yumo pia. Lakini kujua majina ni pale ambapo niliona ameposti ndugu yake. Yaani mama yake ana ndugu yake kamposti na kumuombea heri kama baraka hivi. Mama kaandika maneno pale ya Kiswahili akiweka majina yote. Kufuatilia huyu ni ndugu, ina maana huyu ni ndugu. Najua tunaweza tukadate, na nataka nikwambie tusiwe tunafahamu nyuma ya wenza wetu ndugu zake ni akina nani. Akakwambia tu mimi na mamangu, akakuonyesha picha, ukawafahamu ndugu wachache na nini. Lakini mimi nilipata hapa kuona. Naamini hata katika maisha leo tunaweza tukabainika wazazi wetu majina yao, watoto wetu majina yao, majina yote ya kwanza, la pili na la tatu kwa kupitia mitandao ya kijamii. Mtu akajua kabisa una watoto watatu, ulishawahi kuolewaga ukaachika, mume wako wa zamani alikuwaga fulani, sasa hivi una mume fulani, sasa hivi unafanya kazi sehemu fulani, unamkaga asubuhi unaenda kazini kwako, kazini kwako kuna shughulika na nini. Mpaka watu watajua wafanyakazi unaofanya nao kazi, namna ambavyo unaweza wewe mwenyewe ukawa una posti na kueleleza maisha yako kwenye mitandao ya kijamii. Abigail anasema basi hiyo haikuwa kazi ngumu sana ikonisumbua. Sikuwa ni mtu sasa kuanza kuuliza uliza. Abigail anasema basi nayakumbuka haya. Nayakumbuka haya sana. Abigail anasema nilichukua hatua zaidi na kurejea kwa mtaalamu nikamwambia, nikwambie ili jina nimelipata kwenye mtandao wa kijamii. Sio kwamba nimemuuliza mtu, nimelipata kwenye mtandao wa kijamii. Akaniambia una uhakika nalo? Nikamwambia ndio, kwa sababu yule ex boyfriend wangu anaitwa fulani fulani. Sasa hili jina mama yake pia anatumia. Lakini sasa nimefuatilia ndugu wa huyu mama, ndio nimepata kujua wao jina lao ni akina nani, kwa sababu ya kupitia ndugu yake, namna ambavyo amemuelezea, sio ni wangapi, wewe ni mtu wa thamani sana nini na nini, yani kwamba inaonyesha undugu wa damu. Nikamwambia na imani kabisa. Akasema hilo jambo limeisha. Hilo jambo limeisha, hili ndilo kubwa zaidi. Hatuwezi kukamilisha hili jambo bila hiki kitu. Akaniambia kwa hiyo maamuzi yako ni yale yale. Nikamwambia ndio, ni yale yale. Abigail anasema nakiri na kusema Mungu anisamehe. Anisamehe sana. Kwa kinywa changu nilimwambia fanya kadri unavyoweza kwa gharama yoyote, mtu huyu nawe punguani. Azungumze vitu vya kwenda mbele vinarudi kinyume nyume.
Na kila atakayemsikia asikie na amsikie, lakini aseme unajua tunamsikiliza mwendo wazimu huyu. Afanywe hivyo. Hakuna kauli atatamka itaaminika. Alisema sawa. Abigail anasema basi mimi nilifanya kila ninachopaswa kufanya. Lete hiki kwa mfano, kama niliambiwa nilete sindano. Hivyo unaenda kwa mganga ushaambiwa kuleta sindano, unaleta sindano nyingi. Mimi nileta sindano nyingi. Najiuliza kwani hizi sindano zina matumizi gani? Hata nikamwambia sindano zote hizi za nini? Hivi unaenda kwenye duka na kwambie unaenda kununua sindano mpaka mtu anakuangalia wewe unanunua sindano za nini? Sindano hizi tena yale masindano makubwa makubwa yale. Namuuliza zina matumizi gani? Anasema zina kazi yake. Kumbadilisha mtu ufahamu lazima achomochomwe na tuvitu vitu. Kwa hiyo ndo sindano hizi zina matumizi yake. Abigail anasema nataka nikwambie kwa kinywa changu nilitamka na kutamani hayo yamtokee, akiwa hajui nini kinachoendelea. Akiwa yupo anasema Mungu anibariki watoto, lakini na mtoto wangu na sitakubali damu yangu ipotee. Mimi ambaye nadaiwa mtoto, mipango niliyokuwa nayo yeye haijui. Vita ambayo ameamua kuingia, mapambano yake yeye anayapambana katika hali ya kimwili, mimi napambana katika hii hali. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Abigail. Abigail anasema hii ni safari yangu ya maisha. Leo nikikwambia naamini. Kadri mtu unavyoanza kuwaza uovu, kadri mtu unavyojiambatanisha na njia za uovu, ndivyo ambavyo unazidi kuwa muovu. Na level za uovu zinakuwa zinakuwa na kufikia top kabisa, uovu wa ajabu wa kushangaza. Yes, asante kwa kuendelea kusikiliza Clouds FM. Bado tupo katika No Filter. Yes, tamu hii hapa tunazidi kusogea mbele zaidi na kuyasikia haya ndugu yetu anaitwa Abigail akiendelea kutujuza zaidi. Abigail anasema basi katika ukamilifu wa kila kitu nimefuata maelekezo yote niliyoelekezwa. Kwa hiyo sasa hivi jambo nimemwachia mtaalamu mwenyewe ambaye ameniambia relax. Hiyo shauku ya moyo wako ipo katika kukamilishwa. Itakuwaje? Itakuwaje? Wewe tulia, hata kusumbua. Lakini akaniambia kama yuko na watu nyuma yake ambao wanaweza wakamhangaikia, isiku surprise siku moja kakuta huyu mtu karejea katika hali ya kawaida. Ila ile option ya pili ndo waga ina maana zaidi. Unamnyamazisha mtu, unamnyamazisha, ananyamaza milele. Mimi naona bora hii. Bora hii tukae hapa, yani huko hapana, huko no, huko hapana, hapana, hapana. Abigail anasema basi niliondoka na nikawa nimemaliza nilichopaswa kufanya, nitangoja. Nakumbuka haya. Aliniambia ningoje ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 jambo litakuwa limeshakamilika. Kwa hiyo nilianza kuhesabu toka siku ile tumemaliza, yani tumemaliza maandalizi yote na mimi nikaondoka, ina maana naanza kuhesabu siku inayofuata. Siku inafuata ya kwanza, ya pili, ya tatu. Abigail anasema siku ya tatu yule mwanaume alinipigia simu na nilipokea kama anavyokuambia kwamba anatumia namba tofauti tofauti. Utamblock, atatumia namba nyingine. Na kuna watu unajikuta siwapokelei simu. Ana jamani, mbona wewe simpati fulani, mpaka unakuta mtu anakupigia, wewe mbona fulani anakutafuta sana, kwa namba ipi? Kwa unakuta unashindwa kuwasiliana na watu wako muhimu kwa kumhofia mtu mmoja ambaye anabadilisha badilisha namba kama kichaa. Sasa siku ya tatu mimi najua kwamba hii kitu itakuwa imeenda vizuri. Mbona mtu ananipigia simu jamani? Mbona mtu ananipigia simu? Abigail anasema lakini nilisikiliza. Siwaga nakata. Hii nikasikiliza. Huyu ex boyfriend wangu akaniambia, mtoto wangu ni mrembo sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wa kike. Nikanyamaza. Akaniambia, Abigail, mimi nitamlea mtoto wangu, nitamsomesha mtoto wangu mwenyewe, na nahitaji haki ya mtoto wangu. Nimeshazungumza na mwanasheria wangu. Nafikiri sasa mwanasheria wangu sasa ni wakati wa kufanya action, kwa sababu sio kwamba sijakupa nafasi, nimekupa nafasi, lakini nafasi yangu umeitumia vibaya. Si nilikwambia next time sitakuja kama hivi kuzungumza friendly. Hapana, nitakuja na jambo jingine, ni hili hapa. Abigail, utapambana na sheria, na sheria ndio itafika mahali sasa itatoa amri yenyewe kwamba ili kuondoa mkanganyiko DNA ifanyike, na hapo ndipo moyo wangu utakuwa na amani. Baada ya kusema hivyo nilikata simu. Nilisema leo ni siku ya tatu na huyu mtu bado anamfahamu na anazungumza vyema kama hivi. Yaani nategemea sasa hivi huyu hata kama ana nguvu ya kunipigia simu akiwa anaongea maneno yasiyo yanasikika. Yaani wakati anasema mtoto au mtoto haisikiki neno mtoto. Yaani lugha gonga na kabisa. Inawezekanaje akanipigia simu kwa ujasiri na vile vitu nilivyopeleka kule kwa gharama kubwa ilinipa shida zaidi. Lakini si ni siku ya tatu. Nikangoja siku ya nne. Nikangoja siku ya tano. Siku ya sita yule mwanaume alinitumia message. Ex boyfriend wangu alinitumia message kwenye namba nyingine. Yaani ni vitisho, vitisho vya hatari. Akaniambia mwanasheria ameshafika mpaka katika ofisi ya mume wako. Nafikiri sasa hapo tutakuwa tumeshaanza vizuri, kwa sababu atakapoanza kujua ukweli ndipo hapo mkondo wa sheria utachukua nafasi yake. Nilishtuka sana. Nilishtuka sana. Na ni siku ya sita. Siku ya sita mtu mikono yake ina nguvu kabisa, huyu inabidi awe majalalani huku anaokota makopo. Yaani inawezekanaje ana nguvu na akili timamu za kutuma hadi message? Yaani inawezekanaje? Inawezekanaje? Sasa nakwambia huyu mganga bwana nilikuwa naye hana hata, yani sijui ndio mizimu yake sijui ni nini, hata atumii hivyo vitu vya nanili vya mambo ya simu na nini. Unaambiwa kwanza yeye mwenyewe sijui hajapanda gari sijui ana miaka mingapi huko. Kwa chochote inabidi ufunge safari. Nilisema Mungu wangu, ni kitu gani hiki mimi nakiona jamani? Yaani kweli huyu mtu ananitumia message jamani. Siku ya saba nilisema hapana, siwezi kula, siwezi kulala, siwezi kugeuka upande wa kushoto wala kulia. Yaani siwezi. Hapo kumbuka hofu imenipanda, namuuliza huyo mume wangu, namwambia vipi? Vipi? Kuna mgeni yote umempata leo? Akaniambia mgeni? Mgeni gani? Unamaanisha nini? Naambia, nilijua kuna mgeni anakutembelea leo. Wapi umesikia? Mgeni gani bwana? Nikamwambia kuna mtu alikuwa anauliza mambo ya kazi, ndio nikasema labda atakuwa amekuja, nilimpa namba yako. Nani? Ishu gani? Ishu gani? Ila nikajua kwamba hajapata taarifa yoyote ya kushtua moyo. Unaona eh? Ehe, kwamba kule nilikwenda kutafuta mtoto. Ehe, kule nilikwenda kutafuta baba wa mtoto. Huyo mtu kaamka, yupo sasa anakuja anasumbua. Nakumbuka hili sasa mimi napambana nalo mwenyewe ili nijenge uaminifu zaidi kwa baba mkwe. Kwa sababu moja kati ya vitu nilimwahidi, nilisema nitaitunza siri hii mpaka siku naingia kaburini. Na tumekuwa tukiishi vizuri. Baba mkwe ni partner wangu, ni rafiki yangu. Yaani nataka nikwambie baba mkwe ananiamini kuliko hata kijana wake. Abigail anasema nilienda, nilifunga safari namfuata mganga. Nilipofika nakwambia, yani niko na kimuhemuhe, kijasho kinanitoka. Vipi siku ya saba leo jamani, siku ya saba. Yani siku ya saba leo jamani, inakuwaje siku ya saba? Hapo nikwambie nimewahi mapema.
Akaniambia shida nini? Nikamwambia shida nini? Huyu mtu ananitumia message, nikamsomea, ananitumia message, ananitishia. Anasema kwamba anaenda kwa mume wangu. Akasema sasa wewe wasiwasi wako nini? Nikamwambia si ulisema siku 7. Usitaki kuniambia vitu havijafanya kazi. Nijibu mapema kwa sababu naishi chini ya pressure kubwa. Jamani, naomba unisaidie kwa kweli, unitoe mzigo. Akaniambia ndio tulikuwa tunakamilisha kazi mbona? Nikamwambia sasa yaani unakamilishaje kazi leo siku ya 7? Ulisema ndani ya siku 7. Akaniambia ndio leo na kazi inaisha. Hivi unadhani wewe kumfanya mtu awe mwendo wazimu hivi unadhani kitu rahisi eti? Nikamwambia wewe ulisema hiyo kazi sio ngumu sana tofauti na kutoa uhai wa mtu. Akasema hiyo ya kutoa uhai wa mtu hiyo ni habari nyingine hiyo. Hiyo tunakuwa na timu hapa, tunakuwa na timu kama timu ya mpira hapa, watu tuko tunafanya kazi hapa, kila mmoja na kazi yake. Kutoa uhai wa mtu pia sio kitu rahisi, sio ukalala ukaamka mtu unautoa uhai wa mtu, mambo mazito. Lakini hili ni sio gumu, jepesi, lakini huyu mtu ni mzito kidogo. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema yeye watu wanatoka kwenye familia kuna madudu, kuna kuwa na mizimu inakuwa wakati mwingine inawalinda. Kwa hiyo unapokuwa unapambana na mtu, unapambana huyu analindwa na nini? Wengine wanalindwa na mizimu. Wengine pia wanakuwa wanajihusisha na mambo ya kishirikina. Wana namna yao ambayo wanakuwa wanajiprotect. Kwa hiyo urahisi wa kumuingia mtu, kumroga mtu ni yule mtu ambaye yani yuko normal. Yani nauliza unamaanisha nini? Yani yule mtu yani yeye yupogo tu. Yani yeye kwa mganga hayupo, hana mambo ya kishirikina, yeye hanaga kusema aendelee kuenzi mizimu, haendi hata kwa nyumbani kwao kwenda kupalilia huko makaburi ya wazee huko, kwenda kufanya zile mila, kuchinja na nini, yani kurutubisha mizimu. Nakuta alishaacha kufanya hivyo. Kwa hiyo hata mizimu yenyewe imemkasirikia, mizimu yenyewe imegeuka, inamtaabisha, inamtesa. Huyo mtu hayuko kwa Mungu. Yeye si muumini wa Muislamu wala sio Mkristo. Yaani yeye yuko anaishigi tu pamepambazuka, ni siku nyingine maisha yanaendelea. Sasa huyu ni rahisi kumuingia na kumharibia. Lakini hao ambao wanajilinda na mizimu, hao waga inakuwa issue ngumu. Kwa hiyo inahitaji mbinu ya mbadala ambayo ina nguvu zaidi. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo huyu mmegundua analindwa na nini, na mizimu au ni mganga anafanya mambo ya kiganga? Akasema mjini huyu anafanya mambo ya kiganga huyu. Mizimu imo, lakini uganga umekuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazunguka kwa waganga. Nikamwambia kwa hiyo sasa yani imeshindikana. Imeshindikana. Akasema haijashindikana, ndio maana nimekwambia leo tunakamilisha hili jambo. Nikamwambia sasa mimi siondoki mpaka nione huyu mtu anitafute tena. Asiponitafuta siku 3 4 nitajua amepatwa na jambo. Akasema tena sio kujua amepatwa na jambo, wewe utasikia tu. Ukitaka kuzijua utazijua tu. Hakuna mtu yote unamjua wa karibu anayemfahamu. Nikasema hawakosekani hao. Wakuwajua nipe feedback. Tampata. Akaambia basi rudi nyumbani. Unasikia Abigail, rudi nyumbani. Wewe taarifa njema zitakukuta nyumbani, usihangaike. Mbona unakuwa na imani haba? Umeniamini, niache nifanye kazi yangu. Yaani wewe siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unaona ulikuwa unataka yani siku ya tatu kitu kiitike huko, mambo sio marahisi hivyo. Alafu mimi na makazi mengi bwana. Kwani wewe mwenyewe ndio unashughulikiwa matatizo? Sina huko kuna wengine pia, wengine walianza mapema. Nikamwambia sasa kwa sababu uliniambia hizo siku 7 ndio maana aliponisumbua ndo nikachanganyikiwa, akaniambia rudi nyumbani. Relax. Abigail anasema niko hapa. Nazungumza hii leo. Hiki ni kinywa changu mimi kilichotamka maisha ya mtu yaharibiwe. Ulishawahi kukaa kikao na mtu na kusema tunaharibu maisha ya mtu fulani kwa namna yote ile? Mkapanga mipango ya kumwangamiza, kumfanya awe chizi, kumfanyia tu matendo fulani ya akapoteza uaminifu kwenye jamii yake, akaonekana namna gani vipi, au hata kukaa vikao vya kusababisha umauti kwa mtu. Inawezekana mlikaa wawili au watatu. Nisikilize mimi ambaye kwa kinywa changu nilitamka uharibifu dhidi ya maisha ya mtu.
Leo ni siku njema. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Haya,